Uchaguzi wa jamii ya Kiislamu ya Bhadala Jamat ulioandaliwa hapo jana ulivurugwa baada ya makundi pinzani kuzozana. Maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati vurumai hiyo, ambapo makundi mawili pinzani waliopania kupata wadhifa wa wenyekiti wa kamati hiyo kukabiliana kwa mangumi na mateke. Kwingineko, biashara ndogo ndogo zimefaidika kutokana na maonyesho ya kilimo ya Machakos yaliyokamilika leo. Kwa hizi na habari nyinginezo ni katika mseto wa habari za kaunti.
Ugomvi ulivuma baada ya wanachama wa ukoo wa Grana kudaiwa kuzuiwa kuhudhuria mkutano wa kila mwaka wa kushiriki katika uchaguzi wa wanachama wapya wa kamati yao. Mohamed Bashir ambaye ni mwakilishi wa ukoo huo alidai kwamba kulikuwa na njama iliyopangwa na kamati iliyopo ya kuzuia ukoo huo kupiga kura.
Constitutionally, you can't expel a clan of Muslim Bhadala Jamat en masse. It's impossible to do that. The only way you can expel a member is by passing a two-thirds majority vote.
The election is not on my hand. We have to go through election. And if I don't get a share, we go to the courts.
Kwingineko, maonyesho ya kilimo ya Machakos iliyokamilika leo imewanufaisha wanabiashara wadogo baada ya Wakenya wengi kuhudhuria maonyesho hayo. Zaidi ya waonyeshaji 100 kutoka kaunti tatu za Ukambani walihudhuria maonyesho hayo.
Naweza sema nime make profit ya seme almost like for the past the one week, seme profit ya almost 10K hivi. Unaona, it's a one week na hiyo ni kitu mzuri.
Kama mtoto wangu alikuwa haendi shule juu ya kukosa karo, lakini kwa saa hii nimemlipia karo yote, anaenda shule vizuri, anasoma mzuri, sina shida na yeye. So mi naomba Mungu tuendelee hivyo hivyo.
Katika kaunti ya Meru, washikadau wameibua wasiwasi kuhusu mchipuko wa ugonjwa wa miguu na midomo katika eneo hilo ambao huenda ukaathiri uzalishaji maziwa.
Nataka tuhakikishia wakulima kama tutakuwa na dawa ya kutosha ya kudunga ng'ombe sindano, hatutaki ng'ombe ikufe because of foot and mouth. Na sisi kama union tutasupport na itaendelea vizuri.
Wakazi wa vijiji vya Komothai na Ngewa katika eneo bunge la Githunguri wamepata afueni baada ya ujenzi wa daraja la kisasa linalounganisha vijiji hivyo viwili kukamilika.
Hili ni daraja ambalo ni la muhimu sana kwa sababu lina connect ward mbili, upande wa Komothai na Ngewa, na kwa hivyo na it's a very busy, busy place. Kwa hivyo tutajaribu kuhakikisha ya kwamba tunapoendelea mambo hayo yote tutaweza kuyaweka kwenye mikakati na ili tukaweza kuyatatua.
Katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu amesema wataendelea kushinikiza serikali kwamba madarasa ya junior secondary ya mtaala mpya wa elimu yawe katika shule za msingi.
Kenya National Union of Teachers, junior primary schools, and every other person will agree with us, should be domiciled in primary schools. In the same primary schools, we have teachers who are qualified to teach junior secondary schools. In primary schools, we have graduates, teachers holding master's degrees, and even PhDs. Nobody should tell us that primary schools don't have the requisite qualifications to teach junior secondary schools.
Hatimaye, madarasa mawili katika kaunti ya Kiambu yako tayari kwa matumizi kwa wanafunzi watakaofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka huu katika shule ya msingi ya Kahawa Wendani.
Kama jambo la kufurahikia kwetu sisi kama wazazi na pia kama kamati ya bodi ya shule, kwa sababu imekuwa ni changamoto sana sana sana, hatukuwa na haya madarasa. Hii ndio klasi yetu ya kwanza, expectations zetu ziko high sana.